Sasa ni habari za mawio kutoka shirika la utangazaji Zanzibar.
Assalamu alaikum msikilizaji wa ZBC, karibu ujiunge nasi katika kipindi cha habari za mawio. Leo ni Jumatano ya tarehe 13 Oktoba sana mwezi 6 Rabiul Awal mfungo 6 1443 Hijria, na haya ndiyo tuliyonayo asubuhi hii.
Na maogopo yoyote, maana kama kituoni amekaa siku moja, siku ya pili ametoka, na ukaangalia ni kweli ndani anadunda kama kawaida.
Tenki zina mnara na ni tenki mbili, moja kubwa, moja ndogo. Kapanda mtu katia hiki kitu, sijui alikusudia kitu gani.
Na mume akatisha uhai wa mkewe. Ni wapi huko? Usiwe mbali na redio yako, Mawio itakupasha. Aliyeshindwa masharti ya dhamana apelekwa rumande. Ili kujua ni nani huyo, tujiunge na Mwanaisha Bakari.
Aliyemgeuza nyama ya bucha Ahmed Ali Omar, mkazi wa Kianga, ameanza kuonja machungu ya mkono mrefu wa sheria kwa kupelekwa rumande na mahakama ya wilaya namba 4 Mwanakwerekwe. Mawio ilitaka kujua ni nani aliyefanya uhalifu huo, ikaambiwa kuwa ni Abasi Ali Abasi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kianga, wilaya ya Magharibi A. Imedaiwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Suleimani Yusuf mbele ya hakimu Muhammad Ali Haji kwamba mshtakiwa huyo amedaiwa kutenda kosa hilo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 5:30 usiku huko Kianga, wilaya ya Magharibi A. Mtuhumiwa huyo alimshambulia Ahmed Ali Omar kwa kumkata na kisu katika mkono wake wa kushoto na kumsababishia jeraha. Mtuhumiwa baada ya kusomewa kosa hilo amekataa na kuiomba mahakama impe dhamana, ambapo amekubaliwa, lakini kwa masharti ya kujidhamini kwa shilingi 100,000 ya maandishi, wadhamini wawili ambao wamdhamini kwa kima hicho hicho wawe na barua za sheha na kitambulisho cha Mzanzibari, masharti ambayo amemshinda na kuamuriwa aende rumande hadi tarehe 26 mwezi huu kesi yake itakapoanza kusikilizwa ushahidi. Nikiripoti kutoka mahakama ya wilaya namba 4 Mwanakwerekwe, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Mapenzi yageuka kwa simanzi baada ya Clement kusahau ihsani kwa mke na kuamua kumgeuza nyama kwa kumkata kwa mapanga yaliyopelekea kumpotezea uhai wake. Habari kwa urefu juu ya tukio hilo, tujiunge na Ridhiwana Hamis.
Wivu wa mapenzi uliozidi kipimo na kutawala nafsi ya Emmanuel Clemens Mdende mwenye umri wa miaka 51 katika mkoa wa Kagera umepelekea kumkatisha uhai mke wake kikatili. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, kamishna msaidizi wa polisi Awadhi Juma Haji anafafanua zaidi.
Hapa mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Clement, mkazi wa kitongoji cha Kanyabugulu kilichopo kijiji cha Bugajwale, tarafa ya Rubale, wilaya ya Bukoba, mkoani Kagera, kuhusika na mauaji ya mke wake aitwaye Odiria Lucas Kiringe mwenye umri wa miaka 47. Huyu ni pia naye ni mkazi wa kijiji hicho. Tukio hilo lilitokea tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu 2021 majira ya saa 8 na dakika 45 mchana, marehemu akiwa nyumbani kwake sebuleni akiendelea na shughuli zake, ndipo huyo mume wake ghafla alianza kumkatakata kwa mapanga sehemu za shingoni kama mara nne hivi, hatimaye kuweza kusababisha kifo cha mume wake. Kwa hiyo chanzo cha tukio hilo inadaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi, ambapo huyo mtuhumiwa alikuwa anamtuhumu mke wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamume mwingine kijijini hapo. Tukio hilo la mauaji ya huyo mwanamume kumuua mke wake limeibiwa kituo cha polisi Bukoba, mkoa wa Kagera.
Kamanda Awadhi amesema mtuhumiwa huyo anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa hatua za kisheria.
Kijana aliyedaiwa kumlawiti mtoto wake wa kiume atuhumiwa tena kwa kumwingilia mtoto wake mwingine wa kike. Tujiunge na Juma Ture kwa habari zaidi.
Kijana mwenye umri wa miaka 38 anayefahamika kwa jina la Abubakar Saleh Khamis, mkazi wa Dunga, amepandishwa kizimba cha mahakama ya mkoa Simwera na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja kwa tuhuma ya kumwingilia maharimu yake. Akisoma shtaka hilo mbele ya hakimu Mbaruk Nasoro Mbaruk, mwendesha mashtaka serikali Muslim Bwana Suleiman amedai kuwa mtuhumiwa huyo ametenda kosa hilo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka jana majira ya saa 7 na dakika 27 mchana huko Dunga, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mtuhumiwa huyo alipatikana amemwingilia kinyume na maumbile mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 12, jina limehifadhiwa, ambaye ni mtoto wake wa kumzaa. Mtuhumiwa baada ya Kusomewa kosa hilo amekataa na kuiomba mahakama impe dhamana, ambapo amekataliwa na amepelekwa rumande hadi tarehe 20 mwezi huu kesi yake itakapoanza kusikiliza ushahidi. Itakumbukwa kuwa jana mtuhumiwa huyo ameripotiwa katika kipindi cha Mawio kuwa amepandishwa kizimba cha mahakama ya mkoa D Mwera kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake wa kiume. Bisabahi Bakari Hassan ni mwanaharakati wa kupinga vitendo vya udhalilishaji, anasemaje juu ya tuhuma hiyo?
Iliyotokea imetusikitisha sana, kwa sababu wale waume zetu wa kulea watoto wetu leo hii wanafanya kama hivi. Je, mtu wa nje atafanya nini? Tumekusudia wasifute machozi, lakini kinyume chake wao ndo wanatuzidisha kutuliza. Kwa hiyo hili mimi naiomba serikali izidishe hatua kali, kwa sababu hatua tayari zipo, ili kupambana nalo hili, ili watoto wetu wakaingia katika mkumbo mmoja.